Asifiwe. Mpe Bwana Yesu makofi. Inuka usimame. Yani nilikuwa narudia ule wimbo, simama, kaa tu. Nilikuwa narudia maneno ya wimbo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua kwamba baadhi ya maelekezo hamkuwa mmeyaelewa. Leo, kesho na kesho kutwa ni siku ambazo tutakuwa tukijifunza mambo ya uhusuyo shukrani, na si kujifunza tu na kutenda. Basi naamini praise and worship mchana huu baada ya ibada ya pili watajiandaa, kwa sababu siku hizi zote tutakuwa mbele za Bwana kwa kusifu na kuabudu, kwa sababu huwezi kumshukuru Mungu bila kusifu na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. This morning my message is the power of thanksgiving. The power of thanksgiving. Nguvu ya shukrani. The power of thanksgiving. Takuwa nikizungumza kwa ufupi nikiwa ninaandaa, huu ni mwanzo, tutaendelea kesho, tutaendelea na kesho kutwa. The power of thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni muhimu kuelewa shukurani ni sehemu maalum sana ya maisha ya mtu amwaminie Mungu. Mtu yeyote ambaye anamwamini Mungu mwenye haki, tumenaambiwa kwamba anaishi kwa imani. Na sasa baadhi ya mambo ambayo anapaswa ayafanye kwa imani ni shukurani. Ni shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni shukurani. Tuko watu wengi sana ambao huwa tunasahau kumshukuru Mungu. Lakini nakusihi sana katika haya mafundisho ufuatane na mimi vizuri leo na kesho na kesho kutwa. Kesho kutwa itakuwa wakati wa mkesha. Na ninyi ambao mnatufuatilia kwenye mitandao, karibu sana na utufuatilie. Tutakuwa live siku zote hizi tatu tukizungumza na tukifanya shukurani mbele za Mungu. Asante, karibu sana na Mungu akubariki. Ninaomba ufungue Biblia yako kitabu cha Isaya. The book of Isaiah chapter 12. Isaya sura ya 12. Isaiah chapter 12. Biblia inasema, nitapenda nisome kuanzia mstari wa kwanza. Na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, nawe unanifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi Kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana ni mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Piga kelele, mwenyeji wa Sayuni. Piga kelele wewe unayemwamini Mungu hapa Chemichemi za Uzima, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu. Toka Januari, ukitafakari maisha yako ya peke yako, ukitafakari na maisha ya kifamilia, na ukitafakari maisha ya kanisa hili, utaelewa ya kwamba Mungu ametenda makuu na inapaswa tuyaimbe, tuyaseme, tuyarudie rudie. Kuimba sio lazima kuwe na melody. Unaposema kitu kwa kurudia rudia inaitwa kuimba. Tuyaimbe na yajulikane katika dunia yote mambo makuu aliyokutendea. Amesema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa. Tutasoma Zaburi ya 147. Zaburi ya 147 nitasoma na yenyewe kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, haleluya, msifuni Bwana, maana ni vema kumwimbia Mungu wetu, maana kwapendeza, kusifu ni kuzuri. Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu, Bwana ndiye aijengaye chemichemi za uzima. Bwana ndiye aijengaye familia yako. Bwana ndiye aijengaye taaluma yako. Bwana ndiye aijengaye huduma yako. Bwana ndiye anayeijenga kampuni yako, ndiye anayejenga biashara yako. Anasema ndiye ajengaye Yerusalemu na huwakusanya waliotawanyika wa Israeli, huwaponya waliopondeka moyo. Kuna siku pengine moyo wako ulipondeka, akakuponya na kuziganga jeraha zako. Yawezekana moyo wako kuna siku ulikuwa na jeraha, Bwana akauganga. Huihesabu idadi ya nyota na huzipa zote majina. Kila mmoja wetu hapa ni nyota ya utukufu fulani. Yeye ndiye anayeziita na kuzipa majina. Tunapomtambua alivyo kwenye maisha yetu, tutang'ara kama nyota na kama jua. Ndivyo maandiko yanavyosema. Anasema Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Bwana huwategemeza wenye upole, anawategemeza wenye upole, huwaangusha chini wenye jeuri. Mwimbieni Bwana kwa kushukuru, mwimbieni Mungu wetu kwa kinubi. Huzifunika mbingu kwa mawingu, huitengenezea nchi mvua na kuyameesha majani milimani. Humpa mnyama chakula chake na wana kunguru waliao. Hapendezwi na nguvu za farasi, wala haridhii miguu ya mtu. Bwana huwaridhia wao wamchao, na kuzitarajia fadhili zake. Hapa kama hujaelewa, anamaanisha Mungu hapendezwi kama una nguvu ukazitegemea nguvu zako mwenyewe. Mungu hapendezwi kama una akili ukazitegemea akili zako mwenyewe. Mungu huwa hafurahi na mtu anayejidai kwamba ni mzuri akautegemea uzuri wake tu, asiitegemee nguvu ya Mungu. Mungu hapendezwi na uwezo wowote ulionao na ukautegemea, na mwisho wa siku hautamrudishia yeye sifa. Hapendi. Na uwe na uhakika Mungu huondoa mkono wake kutoka kwa watu wa namna hiyo. Unakumbuka Mfalme Nebukadneza alikuwa mfalme mwenye nguvu mno, aliyetawala dunia ya wakati ule, mpaka akaenda akawakamata watu wa Israeli, akaishinda hata nchi iliyoitwa nchi ya Mungu, akawateka mateka watu ambao ni watu wa Mungu, wakina Ezekieli, wakina Danieli, wakina nani na nani, wakawa huko, wakina Belshaza, wa Danieli, nani, Shadrach, Meshach na Abednego na wengineo wengi, watu waliokuwa wanaitwa watu wakuu, noble men of valor. Aliwateka akawaweka katika utawala wake. Siku zote alidhani ni nguvu yake, siku zote alidhani ni uwezo na akili yake, na ndio maana siku moja akajisifu. Alipojisifu, walinzi wa juu, one of the watchers spoke a judgment upon him. Walinzi wakatamka hukumu juu yake, kwa miaka 7 hutakuwa mfalme, kwa miaka 7 utakuwa mnyama, utakula majani kama ng'ombe na hutavaa nguo. Na ghafla maisha ya Nebukadneza yakabadilika na kumfundisha kiburi chake hakina maana. Ufalme uliendelea bila yeye kuwepo. Ufalme haukuanguka, uchumi wake haukuharibika, mambo yake hakuharibika, kuonyesha ya kwamba hata bila wewe mambo yataenda. Kwa hiyo huna sababu ya kujidai, huna sababu ya kuwa na kiburi, huna sababu ya kutakabari. Unapaswa kuwa na unyenyekevu mbele za Mungu na umrudishie yeye heshima na utukufu kila anapotenda jambo kupitia wewe, iwe ni utajiri, iwe ni uzuri, iwe ni akili, iwe ni mafanikio ya kwenye taaluma kazini huko unapata sifa, iwe ni kwenye siasa huko unapata jina kubwa, watu wanakusifu, mambo kama hayo ya namna yoyote ile, wewe hakikisha tu unamrudishia yeye heshima na utukufu. Hebu sema amen. Sema tena amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi tuna tatizo la kusahau kumpa Mungu shukurani. Sina neno zuri la Kiswahili, lakini nitatoa maelezo mengi. Niseme kwanza kwa Kiingereza. Most of us take God for granted. We take God for granted. Hivi yani unaona unasafiri, unatoka Dodoma unakwenda Dar es Salaam, unarudi uko salama. Hata uchukui dakika moja kusema asante Mungu. Maana yake unamchukulia Mungu poa, ni wajibu wake, atafanya tu, atafanya tu. Vile ambavyo hata wanawake wengine huwachukulia waume zao for granted. Hata siku moja hajawahi kumwambia mme wake asante. Na wanaume wengine huwachukulia wake zao for granted. Hata hawajawahi kumwambia mke wake asante. Watoto Wengine huwa wanachukulia tu kwamba huyu ni baba, kana kwamba hayo mambo yote anayofanyiwa huwa kila baba anayafanya. Watoto wengine wanasema tu huyu ni mama, kana kwamba haya mambo yote anayofanyiwa watoto wote wanafanyiwa. Nenda kawaulize wengine walitupiwa chooni. Nenda kawaambie wengine walijikuta tu wamerushwa, wametupiwa kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Baadaye walijua mama zao ni nani. Wewe mama yako aliyeamua kukutunza. Wengine mimba zao zilitolewa. Wewe uko hai ni kwa sababu mama yako alitoa dhabihu na alilala usiku mwingine bila kulala akikutunza wewe. So you need to have gratitude to your parents. Sasa hivyo hivyo ndivyo ambavyo watu wengine tuko kwa Mungu. Unadhani ni akili yako umejenga nyumba nzuri, umeongeza na ya pili. Unadhani ni akili yako umenunua gari, umeongeza na lingine, umeongeza na lingine. Unadhani ni uzuri wako umeolewa. Huwaoni wakina Miss Tanzania wengi tu hawajaolewa? Unadhani ni uzuri ndio unaofanya watu waolewe? Unapoona inatokea, elewa ni Mungu ametenda, lazima umrudishie Mungu sifa na shukrani. Hebu sema amen. Sio bidii, sio akili, sio mtaji uliofanya biashara yako iinuke. Wako wengi wenye bidii kuliko wewe, wako wengi wenye akili kuliko wewe, lakini wao hawakufanikiwa kwa sababu inahitaji mkono wa Mungu. Katika mambo mbalimbali unahitajika mkono wa Mungu. Na wajibu wa somo langu leo ni kukukumbusha ya kwamba uwe unatambua mkono wa Mungu nyuma ya chochote kinachohusu maisha yako, hata afya yako, hata usalama ulionao, hata ulinzi ulivyolindwa. Dodoma hii mwaka huu tumekuwa na matukio ya ajabu ajabu. Tunashangaa tu nyumba nzima wamekutwa na mtu, wamepigwa, wengine wamekufa, wengine wamebakwa. Lakini kwa nini matukio haya kutokea kwako? Ni lazima umshukuru Mungu. Wengine wametoka wala hawakuwa wameenda mbali, hapa hapa mjini wamepata ajali, miguu imevunjika, viuno vimevunjika, mikono na nini, na wengine mpaka wamekufa. Lakini wewe uko hai, uko salama. Ni lazima uwe unapata nafasi ya kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni rahisi kujua Mungu alivyo kwa kuangalia wanadamu walivyo. Unaweza kujua Mungu alivyo kwa kuangalia wanadamu walivyo. Mwanadamu yeyote akikutendea kitu kizuri, usipomwambia asante kwa namna inayoridhisha, uwe na uhakika kesho hutatendewa tena. Umezuia yeye kuendelea kuwa na kuonyesha favor, upendeleo na kibali, kwa sababu chochote anachokifanya mtu kwenye maisha yako sio haki yako, ni yeye kapenda kufanya. Kwa hiyo lazima ukiheshimu kana kwamba ni upendeleo. Alikuwa na haki ya kutofanya, hata kama Mungu amemwambia, angeamua kuasi asifanye. Kwa hiyo anapofanya lazima uappreciate, lazima uwe na moyo wa gratitude, uwe na moyo wa shukurani, uwe na moyo wa kusema asante Mungu, umetenda kwenye maisha yangu, na kushukuru kwa ajili ya fulani aliyenipa chakula. Na yeye mwenyewe unamshukuru. Mshukuru. Ukimshukuru vizuri akatambua umethamini alichokutendea, kesho anaweza akafanya tena. Kuna simulizi nilipewa kwamba asante ilimaliza machungwa ya padre. Si mnajua mapadre hawana watoto, lakini huwa wakiwaona mioyo yao inawaka kwa ajili yao. Watoto wanapendwa sana na hawa watu. Kwa siku moja paroko kwenye parokia kulikuwa na machungwa mengi kweli kweli, yamepandwa, yameiva, mpaka yamekaribia kudondoka chini, jinsi yalivyoulemea mti. Sasa vitoto vinapita, padre akaona tu, haya sasa haya machungwa hata nikisema kuyauza hata haina maana sana, nitapata pesa ngapi? Akawaita watoto wanatoka shule, ninyi watoto, wakaja, chukueni machungwa. Wakala yale machungwa, wakamwambia padre, asante paroko, asante. Watoto wote wale waliomwambia, kesho walivyokuwa wanapita akawaita tena. Anafurahia anavyoambiwa asante, anafurahia anavyoiona ile shukurani kwenye mioyo ya watu. Ile moyo wa mwanadamu unapoonyesha shukurani, mtu mwingine anajisikia vizuri, anapenda irudiwe tena, anapenda irudiwe tena. Na kwa sababu ya kupenda kurudiwa tena, atatenda tena tendo la kukufanya umwambie asante. Ndivyo Mungu alivyo. Akikutendea ukachukulia tu ni poa. Yaani wengine hata shukurani zetu hazina maana sana. Mtu mwingine anavyokushukuru anaweza hata akagaragara chini. Mtu mwingine anavyokushukuru utaona anavyoongea, anaonyesha kabisa moyo wake umeguswa. Lakini mtu mwingine unaona anafanya tu kama ni kawaida tu. Sasa hizo shukurani mbili zina tofauti, ya kufanya alimradi na kufanya kwa sababu moyo wako umeguswa, ni vitu viwili tofauti. Wana wa Mungu, Biblia inatufundisha tuwe watu wa shukurani. Shukuru Mungu, shukuru wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hujaelewa, nikukumbushe tu, maombi yoyote sehemu yake mojawapo ni shukurani. Mwanzo kabisa wa kuamini kwangu, tulipokuwa tunafundishwa kuomba, tulifundishwa neno linaitwa acts, na A inakaa mahali pa adoration, na C inakaa mahali pa confession, na ile T inakaa mahali pa thanksgiving, na S inakaa mahali pa supplication. Kwa hiyo ina maana kule kuomba, kutoa dua na sala ni sehemu ya nne ya maombi. Lakini sehemu zote tatu, kwanza kumhimidi Mungu, maana yake kumwabudu Mungu, ndio sehemu ya maombi. Pili, confession, maana yake kama kuna mambo unayaungama, makosa, mambo mbalimbali ambayo umemkosea Mungu, unayaungama, unayakiri mbele za Mungu, unatubu. Lakini jambo la tatu ni shukurani. Kwa hiyo hata maombi, shukurani ni sehemu mojawapo kubwa, kabla hata ya kusema naomba shati Mungu nipe, naomba chakula sina, naomba mafuta, gari langu halina mafuta. Mungu anataka shukurani. Maombi yako yana nguvu ukishirikisha shukurani. Kwa hiyo katika hizi siku tatu tutakuwa na maombi pia ya shukurani. Lakini kusifu na kwenyewe hakukamiliki bila shukurani. Unamshukuru Mungu kwa kuimba, unamshukuru Mungu. Sifa yoyote haikamiliki bila shukurani. Ndio maana utaona watu wenye ufahamu mzuri Hawatungi nyimbo na wakaacha nyimbo zenye shukurani, ama wanaunganisha humo kuwe na mstari mmoja au miwili, stanza moja au mbili za kwenye huo wimbo inayohusisha kumshukuru Mungu. La sivyo, basi tutaimba wimbo wa kawaida na bado anayetuongoza anatakiwa akaweke na wimbo ambao utaonyesha tuweze kupata nafasi ya kuexpress our gratitude, to express our thanksgiving, to say thank you to the Almighty, kumwambia Mungu wewe unastahili, asante kwa yale uliyoyatenda, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Siku za mwisho watakuweko watu wenye kujisifu. Sasa wewe usiwe hivyo, uwe mtu mwenye kumsifu Mungu. Hebu sema, uwe mtu mwenye kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitaki sana kutumia muda mrefu, lakini ngoja nikwambie, kila unapomshukuru Mungu nini hutokea? What happens when you thank God with all of your heart? Kwanza, kwa mujibu wa Yohana sura ya 6 mstari wa 5, kunatokea kitu kinachoitwa increase and multiplication, ongezeko na mazidisho ya vichache ulivyo navyo. Watu wengi tunaangalia tusivyo navyo, lakini imani inatufundisha tuangalie tulivyo navyo, halafu tumshukuru Mungu kwa hivyo vichache tulivyo navyo. Ukishafanya hivyo, hivyo vichache ulivyo navyo vitazidishwa na kuongezeka. Hivyo vichache ulivyo navyo vitazidishwa na kuongezeka. Unajua, ukiwa unapenda kuangalia usivyo navyo, mfano una chupa ya maji kama hii, haijafika nusu, yani maji yamezidi nusu, ukawa unawaza tu hapo ambapo hayajajaa mpaka juu, unawaza zaidi hicho usichokuwa nacho. Humshukuru Mungu kwa hiki ulicho nacho. Siku zote kwanza utakuwa ni mtu wa uchungu, utajaa uchungu, na kwa mujibu wa Biblia utajaa malalamiko. Neno linaendelea kusema ukishajaa malalamiko, aharibuye atafuatilia maisha yako. Ataharibu ndoa, ataharibu uchumi, ataharibu afya. Biblia inaposema linda sana moyo wako, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima, inamaanisha nini? Ina maana ya kwamba usipokuwa na shukurani, moyo wako ule unaweza ukaingiliwa na vitu visivyofaa. Hata wale wenye wake, angalia yale mazuri hayo, mshukuru Mungu kwa ajili yake. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, usiangalie yale ambayo hajaweza. Hata yule mwenye mume, angalia yale mazuri, kwa sababu hajawahi kuwekwa mwanadamu mwenye mabaya tu. Utakapoangalia yale mazuri, kwa sababu ni kanuni ya Biblia, hayo mengine unayoyakosa yataongezeka. Maana amesema kukiweko sifa njema yoyote, tafakari hayo. Kwa hiyo hutajikuta una maneno ya kumfanya huyo mtu wako akasirike, aharibike zaidi, aanze kukufanyia vitu vya ajabu kwa sababu umeangalia mazuri. Punga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Shukurani inaleta ongezeko. Shukurani inaleta ongezeko. Angalia Yeremia sura ya 30. Jeremiah chapter 30. Kuna watu huwa wanatia huruma sana, hawawezi kusema Yeremia, wanasema Jeremiah. Wanatia huruma. Mstari wa 19, Biblia inasema, tena kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha. Haleluya, haleluya! Nami nitawazidisha. Itasikika kwao sauti ya shukurani, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza. Kwa hiyo kama unataka biashara yako ikue, jifunze kuwa na shukurani. Jamani, shukurani kabla hujasema inaanzia moyoni. Hivi unatambua kinachoendelea? Unamshukuru Mungu kwa hicho? Tumefundishwa na maandiko kuzihesabu baraka tulizopewa. Hesabu unayoyaona Mungu amefanya, yatambue kutoka moyoni. Na kama unaweza kuimba, imba. Huwezi kuimba, sema habari zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikufundisha shukurani haishii kwenye kusema tu mbele za watu, haishii kwenye kuimba tu, haishii kwenye kuichanganya ndani ya maombi yako. Ni lazima pia iambatane na kutoa. Maana watoao dhabihu za kushukuru, hao ndio wanaoniheshimu. Ndivyo Biblia inavyosema. Hebu tujijengee mila na desturi, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu. Ikibidi kila mwezi, ikibidi kila baada ya miezi miwili, ikibidi kila baada ya miezi mitatu, ikibidi kila baada ya miezi minne, ikibidi kila baada ya nusu mwaka, ikibidi baada ya mwaka, uwe nayo mila ambayo utasimama mbele za watu na kumshukuru Mungu kwa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumtolea Mungu matoleo yanayosema thank you God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unafanya, na ukifanya hivyo, amesema yeye, hiyo shukurani yenyewe itakutukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe ungeweza kujisikiaje ikiwa mtu uliyempa kitu hakusema asante, anakufuata tena anaomba? Pengine kwa jinsi ya uhusiano ulionao naye ukasema sawa, ngoja nimpe tena. Na mara ya tatu ukasema acha, potelea mbali, ngoja nimpe. Anakuja mara ya nne, hata kumwona uso unaona ni kichefuchefu, kwa sababu ni mtu anayeona kana kwamba unayoyafanya kwake ni halali yake. Mtu wa namna hiyo hawezi kupewa tena. Ndivyo yalivyo maombi ya watu. Tunavyoenda mbele za Mungu kila siku naomba hiki, kila siku naomba hiki, kila siku naomba hiki, wakati yako mambo ambayo Mungu ameshatenda, wewe husemi asante. Hivi unajua ni sehemu ya kubwa sana ya ibada kwenye maisha yako kusema asante. Jifunze kumwambia Mungu asante. Jifunze kumwambia Mungu asante kwa ajili ya watoto wako. Jifunze kumwambia Mungu asante kwa ajili ya mme wako. Jifunze kumwambia Mungu asante kwa ajili ya mke wako.
Jifunze kumwambia Mungu asante kwa ajili ya biashara yako. Jifunze kumwambia Mungu asante kwa ajili ya familia yako. Biashara, masomo, ajira, amani, afya. Jifunze kumwambia Mungu asante. Usichukulie tu yametokea tu. Unataka kumwonyesha natambua ni mkono wako. Hivi unajua hicho ndicho kitakachokupeleka hatua ya pili ya kuongezwa, ya kutukuzwa, ya kuzidishwa, ya kufanywa mtu mkuu. Hebu sema amen. Sema tena amen. Kama Januari mpaka Disemba huna tabia hiyo, na kuelekeza kabla ibada hii haijaisha, mwambie kwanza Mungu nisamehe. Na kwa sababu mwaka haujaisha, naenda kujipanga leo hii, kesho na kesho kutwa. Sasa hivi tunawaita hawa watusaidie, tuimbe tu hata wimbo mmoja kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka uachie moyo wako, mwambie Mungu asante. Baadhi yetu hapa ulichokosa ni asante kwa Mungu ili upelekwe hatua ya pili. Kipande cha mnyororo kinachokosekana kuendesha gurudumu la maisha yako pengine chaweza kikawa ni shukurani tu. Shukurani tu ndio inayokosekana, ndio maana uko hivyo ulivyo. Ungejifunza kutambua kwamba shukurani ni ya muhimu. Hata mtu akikupa kitu huwa hakwambii ni shukuru. Ulishawahi kumsikia labda huyo mtu awe ni sijui ni mchawi? Yaani anakupa kitu alafu anakuambia ni shukuru. Eti Mama Lisa, ulishawahi kuona? Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani. Na Mungu naye ametoa maelekezo, lakini hata kulazimisha. Lakini usipotoa hafurahii. Yaani nisiseme usipotoa, usiposhukuru hafurahi. Na kwa maana hiyo mkono wake juu yako unapungua, na kidogo kidogo unaweza ukaachwa peke yako. Atakuwepo, lakini hatakuwa anatokea kwa usaidizi wa haraka kama ambavyo neno la Mungu linasema. Lakini kusifu, shukurani inasababisha watu watolewe katika mateso, vifungo na magereza ambayo adui ameyaweka katika maisha yao. Ukimshukuru tu Mungu, ukaimba sifa kumshukuru, ukamshukuru Mungu kwa namna mbalimbali ninazozisema, lazima utatolewa kwenye vifungo, magereza na mateso ambayo adui ameyaweka. Utaiona hiyo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Wale watu Paulo na Sila wamepigwa na wajapelekwa hospitali, vidonda vinaanza kuvimba. Unajua, wakati kuna siku moja nilikuwa naongea na Dr. Ruthi, akasema kinachofanya maumivu baada ya kuwa mtu amepata jeraha ni pale damu inapogusana na nyama, inagusana na mishipa ya fahamu. Sasa ndio maumivu yanakuwa makubwa. Sasa Paulo na Sila hawakuwa wameshapelekwa hospitali, wamesafishwa, vidonda vyao vimewekwa vizuri, kumewekwa mnaita nini, anesthesia sijui na nini, hamna.
Kwa hiyo maumivu ni makali. Wakati huo huo wanaelewa, hatujajileta, umetuleta wewe Mungu. Where were you mpaka mambo haya yanitokee? Ulikuwa wapi Mungu? Yaani mtumishi wako unaniacha na nyanyasika namna hii. Ndio mtu angekaa pale anajililia, yaani Mungu haoni gharama ninayoilipa. Lakini Paulo na Sila wakachagua kumshukuru Mungu. Waliimba nyimbo za kumshukuru Mungu. Hawakuimba wimbo wa shetani nitakusemea. Waliimba nyimbo za kumshukuru Mungu. Unajua kumshukuru Mungu ni hata wakati kuna mambo magumu, kuna uchungu, unamshukuru tu Mungu. Ukiangalia mstari wa 26 Matendo ya Mitume mpaka mstari wa 34 utaona kilichotokea. Utaelewa kumshukuru Mungu kupitia kusifu na kuabudu kunaweza kukafanya nini. Malango ya gereza yalifunguka yenyewe na gereza lenyewe lilitikisika, na Paulo na Sila wakawekwa huru. Sasa usipende kuiangalia machungu ulionayo, usipende kuangalia magumu yanayokupitia. Jifunze kumrudisha Mungu sifa na utukufu. Haleluya! Utakapofanya hivyo, mateso unayoyaona maishani yatakoma. Tunapenda kujisikitikia, wazungu wanaita pity party. Unaanza sherehe ya kujisikitikia, ya kujihurumia, unalia, machozi yanaweza akawa chupa, na unajitia moyo, machozi ya mwenye haki yanawekwa kwenye chupa. Sio machozi ya vile, ni yale machozi ya imani. Lakini kama ni machozi ya kujisikitikia, unajiumiza bure, na unaweza ukapata ugonjwa wa moyo na matatizo mengine ya mifupa na matatizo ya akili. Wewe jifunze hata in the midst of problems kumpa Mungu sifa. Jifunze hivyo, mshukuru Mungu. Unakuja kanisani, nyumbani ulifinywa, nyumbani walitumia prize kabisa ukufinya na alama za vidonda vipo, lakini unafika kanisani hukai kwa huzuni ili watu wakuone wakuhurumie. Hapana, unafurahi, unacheza, unaruka, unamwambia Mungu asante kwa maana wewe ni mwema. Uone atakavyofanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tumeomba, wakati huo tulitakiwa kushukuru. Shukurani ingefanya muujiza wa kile unachotaka kifanyike. Ulipaswa tu umshukuru Mungu. Praise and worship, please come. Muda wangu karibu naisha. We get time to praise. Hallelujah. Lakini neno la Mungu linatufundisha kwamba ukisifu, hicho ulichonacho kinachotaka kufa kitafufuka. Unaweza ukaona kabisa dalili za ndoa yako kufa, dalili za biashara yako kufa, dalili za ajira yako kuyeyuka, dalili ya kitu chema ulichonacho kuyeyuka. Wewe msifu Mungu. Usishikwe na ile hali. Wewe mwamini Mungu. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sema amen. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo hivyo vitu vinavyotaka kufa vitafufuka. Yohana 11 mstari wa 43. Yesu alimshukuru Mungu na Lazaro akafufuka. Yesu alimshukuru Mungu halafu Lazaro akafufuka.
Na katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 ukianza mstari wa 15 utaona maelezo ya jinsi Mungu aliwaokoa Israeli na vita na jeshi lenye nguvu, lakini waliimba tu, mshukuruni Mungu kwa kuwa yu mwema na fadhili zake ni za milele. Walimshukuru Mungu tena kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, wakamshukuru Mungu, wakamsifu Mungu katika uzuri wa utakatifu, na Mungu akapeleka jeshi lake yeye kuwapiga maadui zao. Can't you learn that? Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo makubwa aliyokutendea au madogo kwa macho yako umetendewa, jifunze kuyaona na ku-acknowledge, kusema Mungu na kushukuru. Nimeolewa lakini huu ni mwaka wa 3 sina mtoto. Anza kwanza kumshukuru Mungu kwamba angalau nimeshaolewa, wako wengine bado, lakini nakushukuru utanipa mtoto. Unashukuru kwa imani. Hiyo itatengeneza muujiza wa kila ambacho hujakiona. Kwani Yesu alishukuru ile mikate ikiwa imeshaongezeka? Kwani Yesu alishukuru Lazaro akiwa ameshafufuka? Alishukuru kabla. Na kwa sababu alishukuru, Mungu akatenda. Hebu sema amen. Amen. Turudi kwenye lile andiko niloanza nalo. Andaeni wimbo tayari. Waambieni na watu wa muziki. Waambieni ni wimbo gani mnaimba. Tukamshukuru Mungu. Naomba moyo wako uachilie, umshukuru Mungu. Unayo mambo ya kumwambia Mungu asante. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema yatangazeni matendo yake kati ya mataifa. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu. Mwimbieni Bwana. Kwanza tazama, Mungu ndiye wokovu wangu. Maana yake Mungu ndiye kibali changu. Mungu ndiye afya yangu. Mungu ndiye vyote katika vyote katika maisha yangu. Kwa hiyo unamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Come. Tusimame. Tusimame. Hallelujah. Rabakosanda. Bring a moving song. Nataka watu wa move as we praise and thank God. Kwa hiyo mnakuwa mnafanya kazi mbili mbili. Hawa wako wapi? Siku zenu zimehesabiwa, I tell you.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za